Lambwatika, maharage yako jikoni nimeshayapika, nangojea sukari ya bwana leo haijafika. Lambwa lambwa lambwatika, maharage yako jikoni nimeshayapika, nangojea sukari ya bwana jamani haijafika.
Mimi nakutafuta mke wangu, kumbe uko huko naimba imba.
Nipo huku mume wangu.
Yeah. Kumbe.
Minguo nimejeza kama kitu gani? Yaani leo nifue nifue.
Haya. Sasa kumekucha. Na kama unavyojua huu mwezi wa Ramadhani.
Haya. Ehe.
Mimi natoka sasa.
Unatokaje mume wangu?
Maana naona unaimba imba kweli. Si kusaidie kuimba.
Lambwa, unajua mume wangu, wenzetu sisi watu wa Tanga, sisi somo wetu kama ukitaka kuolewa unaandaliwa sasa.
Ndio.
Yaani unafundishwa kuimba, kumwimbia mumeo, wafundishwa kumwandalia maji ya kuoga mumeo, yaani kila kitu afundishwa.
Ndio vipi?
Lambwa, lambwa. Hapo unakoroga.
Ngoja kwa lambwa.
Lambwa, yani lambwa, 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 yani ni mtu mwandaaji yule.
La la. Ah.
Ehe. Sasa ukiwa pale unaambiwa mwimbie mume wako. Lambwa, lambwa, lambwa tika. Maharage yako jikoni nimeshayapika. Namsubiri kingwendu nazi nije kuyaunga.
Ndio maana watu wakijaga Tanga kule hawatoki mapema kule.
Ah, utatokaje kwa mfano? Yaani kule unaambiwaje? Unakuja leo huondoki leo siku hizi. Ukija leo unaondoka kesho. Au pengine usiondoke kesho nguo zikalowekwa.
Hata mwaka mzima watakutafuta hata hakuoni.
Hala? Yaani unaweza ukamaliza mshahara ukiwa ukifanya masiala.
Basi tusiongee sana, mimi naenda kuhangaika na maisha, sawa?
He, mume wangu.
Naenda kuhangaika na maisha maana muda umeshaenda huko.
Alafu nakuomba leo ujitahidi. Biashara ya kila siku mimi kupika dagaa, daku la dagaa mimi siliwezi na vidonda vya tumbo.
Sasa si ndio uwezo wetu?
He?
Si ndio uwezekano ninachokipata ndio ninachokipata mshukuru Mungu. Sasa wewe dagaa unadharau dagaa.
Yaani mwanaume kabisa unasema hivi, dagaa si ndio uwezo wangu. Hujipigipigi angalau hata ukaja na nyama nusu. Yaani unasema kabisa si ndio uwezo wangu.
Maisha haya nyama nusu, maisha haya nyama nusu. Unajua kilo nyama shilingi ngapi sasa hivi?
Kilo nyama si 12,000 tu.
Haya, nusu bei gani?
Nusu 6,000.
Wewe unayo?
Mume wangu, mume wangu. Tema mate chini.
Oh bibi.
Hivi mume wangu wewe kukosa kununulia mimi nyama nusu? Sasa kwa taarifa yako bwana wewe, nakupesha kabisa upashuke.
Eh?
Usiporudi na nyama leo hata kipapatio. Naomba hapa usije kabisa. Ukijiona kabisa ukijijua, huna hela ya kununua nyama, wala hutabeba nyama, naomba usirudi.
Sasa sio mimi nitalala wapi? Yaani sio mimi nitalala wapi?
Nishakwambia.
Wewe unang'ang'ania vitu pepa viwezekaniki. Ye, wewe bibi kama sina hela nikaibe.
Mimi nishakwambia, nishakupa taarifa. Sasa utajua mwenyewe. Ukakope, ukanyang'anya urudi na nyama.
Anawake Kitanga ana shida hawa. Tena anawake Kitanga wazaliwa mjini hawa. Bora hata wazaliwa Tanga afadhali. Na lafudhi zao za Kitanga Tanga. Akiwa wazaliwa mjini hawa, wasojua lugha ya kwao hawa. Wana shida hawa, wana shida.
Yaani wewe maliza yote lakini nishakwambia uje na nyama nusu. Wewe maliza yote lakini uje na nyama nusu. Haya, kila la heri.
Anyway, haina shida. Ndanda nitajitahidi. Nikikosa nyama nusu nilete nini? Nilete nini?
Leo tule nyama. Yaani leo nataka nyama hapa ndani. Dakula kila siku dagaa, mboga za majani, kisamvu nishachoka.
Yeah.
Jamani nishachoka.
Basi tena mpaka majirani wakusikie. Wakusikie mara ngapi? Okay, acha niende zangu.
Kila la heri mume wangu eh?
Na wewe pia. Mwanamke una gubu wewe, mwanamke ana gubu. Nyama nyama, unajua hela inapopatikana sasa nyama. Nyama ni pesa.
No.
Pambana mchezo. Nyama sio masiara. Maisha yenyewe yashabadilika sasa hivi, hali ngumu. Ukipata 10,000 tayari pupu ishaisha. Dakika tano nyingi 10,000 ishaisha. Mtu kwa kutwa nzima unataka familia unatumia shilingi 50,000, hata familia huna. Unataka nyama nyama. Nyama nyamafu.
No. Hey. Yaani mwanaume ana mauzi, anakela huyu. Na ole wake, ole wake leo asirudi na nyama hapa patachimbika. Patachimbika kabisa.
Maisha yashabadilika. Kuna tofautiana. Sasa mwanamke wanataka nyama. Hiyo nyama mimi nitafight vipi mpaka nipate hiyo nyama? Anyway, mimi mtoto wa kiume. Nisije nikakosa ndoa bure kwa mke wangu akaenda sehemu nyingine. Ndio mke usipomfanyia vyema anapotaka yeye lazima akadange. Lakini ukimfanyia vizuri, hawezi kudanga. Mpaka mtafutie nyama mie, wala zangu mie.
Mlango ndio huo. Mlango wa chandarua. Ukikamatwa hapa. Ukikamatwa. Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Haya sasa. Kumekucha.
Ah, mume wangu jamani, mume wangu.
Umeona maisha haya?
Siamini macho yangu, wallahi siamini macho yangu mimi.
Umeona eh?
Leo bata. Mume wangu.
Bado una wewe kutupa hiyo
Mume wangu.
Shika miguu.
Umenunua shilingi ngapi?
Bembea. Nime bembea kishenzi.
Leo daku letu litakuwa zuri mume wangu eh.
Umeona?
Tangazo, tangazo! Aloiba bata wa Msukuma anatakiwa arudishwe masaa 24. Mwenyewe anamtaka bata yake jamani. Ndugu wananchi, aloiba bata wa Msukuma.
Umeona? Hiyo kuku hiyo ina shida.
Mume wangu leo.
Yaani yeye utakula bata leo mpaka basi leo.
Tangazo, tangazo kubwa hili.
Nini?
Msukuma anataka kuibiwa bata yake. Yoyote aliyochukua bata yake anamhitaji masaa 24. Kichwa mkuta simemrudia mtu jamani. Tangazo ndugu wananchi, tangazo. Msukuma anataka bata yake jamani, masaa
Hakuna hiyo. Huyo anatangaza si bata si kafanyaje si bata.
Mume wangu. Mume wangu umesikia? Umesikia?
Sasa ndio nimesikia sasa tunafanyaje sasa kweli? Mwenyewe anataka bata wake basi kabla masaa 24 amtaka bata wake.
Mume wangu huyu bata ndio huyo aliyepigiwa tangazo, umemuiba, umemnunua. Ah, mume wangu huyu bata umemwokota.
Bata mimi kama nimekwambia, nimemuokota okota. Maana bata anatembea ubata wa Msukuma nadhani huyo. Anatembea mpaka Manzese huyo.
No.
Sasa mimi niko kutembea tembea kutafuta maisha, wewe unaniambia nyama nyama mbona? Hili bata linaelea la nani? Mbona hata nikaliminya kiaina tap. Yaani kama nimemuokota fulani vile.
Mume wangu leo, mume wangu atakasababisha kifo cha kujazwa matumbo, mume wangu atakatuuawe. Hivi mume wangu unamjua Msukuma kweli? Unamjua yule Msukuma wewe?
Mwachie bata wa watu, nataka tulishapita na mwachie wewe nitahangaika, tutakula hata kisambu kwa leo, kesho nitanunua nyama.
Hilo mume wangu bata limenona hilo.
Nimenona kweli maana kama saba la mtu hilo. Mbona tungalichinja nyama?
Sasa tunafanya maamuzi gani mume wangu wallahi?
Maamuzi mimi nitakuja kufa. Uchawi upo. Ushasikia wewe baba hata wa mtu arudishe kabla masaa 24. Je, unataka mimi mumeo nifariki dunia? Mwachie bata watu waondoke.
Umemwiba kweli mume wangu?
Kama nimeiba fulani, mwachie kokota liachilie kwa kule.
Kwa huku. Kwa heri bata, kwa heri eh.
Mwache aendelee haya. Bora, limechoka limeminywa. Haya mke wangu.
Mume wangu bata.
Tuchume kisambu.
Ah, mimi kwa kweli kumbe naishi na mwanaume jizi kila siku, mwanaume jizi.
We usinitukane vizuri.
Yule mwanaume kumbe jizi kabisa.
We, mimi nimemuokota ile bahati mbaya. We vipi wewe?
Utakuja ufege wewe.
He, kwa mimi mwizi. Hapo mwanamke una shukrani wewe. Nakutafutia maisha yako vizuri unaona mimi mwizi. Bado mimi nimemuokota, si nimemuokota kama nimemuokota fulani vile wewe bata wewe vipi? Keti mwizi, mwizi mie. Mwizi mjomba wako. Mwizi. Wewe vipi wewe kwa nini nimekuiba?